Okay, usichokijua ni kwamba sio kila damu zinazotoka kwenye eneo la haja kubwa ni ishara ya kwamba una dalili za bawasiri. No, kuna baadhi ya damu zinatoka ndiyo, lakini sio bawasiri. Aidha ni kwamba una michubuko kwenye eneo lako la haja kubwa inayosababishwa na ile hali ya kupata choo kigumu mara kwa mara, lakini wasaa mwingine inaweza ikakwambia kwamba aidha kwenye utumbo wako mpana tayari una uvimbe. So lazima pia pafanyike diagnosis nzuri ya kudetect aidha ni uwepo wa bawasiri au ni uvimbe au ni mikwaruzo kwenye eneo lako la haja kubwa. Okay, BAWASIRI EXPERT TZ imekuwa ni kuwasaidia watu wengi wenye changamoto kama hizo. So kama nawe ni mmoja kati ya watu hao, unaweza ukani DM au ukanitumia ujumbe kupitia namba yangu ambayo iko profile bio ili nikakusaidia kutatua changamoto yako. Kumbuka, maisha bila bawasiri inawezekana, lakini kama tayari umeshapata bawasiri, una uwezo wa kupata matibabu then ukarudi katika hali ya kawaida bila kufanyia.